Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kuzitaka ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu wa Islam, katika darsa letu lililopita tulikumbushana mambo ambayo Muislamu anastahiki ayatambue, na tukasema ya kwamba wengi katika waumini wanaodiriki sala kwa kweli hawayatambui. Na hii siku ya leo tunaanza na mlango ambao ni mlango wa udhu. Mlango wa udhu. Watukufu wa Islam, kabla ya kuanza mlango wa udhu, kuna masala ambayo tulizungumzia wiki kabla ya wiki iliyopita, nayo ni masala ya kupakusa katika socks. Hii mada hatujaifika hichi kipengele ndanimo, lakini kuna wale ambao waliniuliza wakasema, Sheikh, haya ambayo ulisharehesha leo kiukweli hatukuyaelewa, japo hatujafika hichi kipengele. Tunakuomba insha Allahu taala darasa litalokuja, kabla ya kuanza kusoma, tujitahidi utushareheshe tena hichi kipengele ambacho kinazungumzia nini? Kinazungumzia masala mazima ya kupaka kwenye socks. Watukufu Islam, tunayazungumzia kwa kuyarejelea mbio mbio. Kupakusa kwenye soksi, mtu unapotaka kupakusa kwenye soksi kuna sharti zake Uislamu umezipanga. Miongoni mwa hizo sharti za mtu kupakusa kwenye soksi, lazima zile soksi unazozivaa kabla ya kuzivaa uwe uko na taharatun maiyatun kamila, uwe uko na tahara ya maji iliyokamilika. Tahara ya maji iliyokamilika maana yake aje? Mfano, sina udhu, nataka mnielewe kwenye huyo mfano wangu. Sina udhu, nikatayamam. Ukitayamam unaruhusiwa kusali? Hauruhusiwi? Unaruhusiwa. Baada ya kutayamam maana yake uko na udhu, si ndio? Wakati ulitayamam ukavaa soksi kwa udhu gani? Wa kutayamam. Maji yakaja, ukaenda kutawadha. Ulipofika kwenye miguu ukajua hizi soksi nimezivaa niko na udhu, ukazipakusa juu. Ukafanya nini? Ukazipakusa juu. Hukumu ya udhu wako inakubalika haikubaliki? Haikubaliki, Sheikh, kwa sababu sharti ya kupakusa soksi lazima zile soksi uwe umezivaa uko na udhu uliokamilika, udhu wa maji. Laiti ungelikuwa umetawadha udhu wa maji mwanzo mpaka mwisho na miguu kaimalizia, kisha ndo ukazivaa, hapa sheria inakuruhusu kufanya nini? Kupakusa katika soksi. Nadhani hapa tumeelewana, si ndio jamani? Tayib, ulizivaa zile soksi, baadaye udhu ukakuondoka, ukatawadha kwa maji, hapana kutayamam. Nataka mnielewe Sheikh Hassan. Ukatawadha, ulipofika kwenye miguu Badala ya kutawadha miguu, tazameni watu wengi wanavyofaza. Akatawadha mguu wa kulia, si ndio? Mguu wa kuume. Baada ya kutawadha huyu mguu wa kulia, akavaa soksi yake moja. Mtu ametawadha udhu wa maji, jamani tuelewane. Alipofika miguu akatawadha mguu wa kulia, kisha akavaa soksi yake moja. Akachukua birika lake akatawadha mguu wa kusoto, akamalizia soksi yake ya pili. Huyu mtu yuko na udhu, ana udhu?
Anaudhu.
Anao, si ndio? Udhu kamtenguka, yuko na soksi zake, udhu kamtenguka. Akaenda kujadidi udhu, kutawadha tena. Alipofika kumiguu akakumbuka, mimi si niko na soksi, acha nipakuse juu ya soksi. Hukumu yake, udhu wake unakubalika haukubaliki? Unakubalika. Naam, Sheikh anatuambia unakubalika. Na niko na kauli nyingine. Nieleweni vizuri. Alitawadha akafika miguu, akatawadha mguu wa kulia, akavaa soksi yake moja. Kisha akachukua mguu wake wa kusoto akatawadha, akavaa soksi yake ya pili. Ulizo swali na kuja nili. Baadaye akasali udhu kaondoka, akataka atawadhe tena ule udhu wake. Alipotawadha udhu wake akafika kwenye miguu, akasema mimi niko na soksi, nizivulie nini? Acha nipake juu ya soksi. Akachukua maji yake akapaka juu ya soksi, akaja msikitini kusali. Ulizo ni hili, huyu mtu udhu wake unakubalika wala haukubaliki?
Unakubalika, Shekhe,
Kwa nini unakubalika?
kwa sababu anakuwa atangulia kwanza kunao kwenye miguu, mwanzo alikuwa ametawadha
Kwa sababu mwanzo alikuwa alitawadha kwa udhu wa kukamilika wa maji,
Wa maji,
kwa maji, ndio
alafu akavaa soksi,
akavaa soksi,
akavaa socks.
lakini
udhu kamuondoka. Udhu kumuondoka wakati zile soksi alikuwa alizivaa iko na udhu wa maji. Jibu ni kwamba udhu wake hausihi, haukubaliki, kwa sababu sharti ya kupakusa kwenye soksi lazima uwe uko na taharatun maiyatun kamila. Hizi soksi alizivaa hajawa na taharatun maiya kamila, ulikuwa hujakamilika. Alipofika kwenye mguu alivaa soksi moja. Jamani, huu udhu ushakamilika? Bado. Ilikuwa ni kwanza akamilishe kwa maji. Akimaliza kukamilisha tohara yake kwa maji ndo avae soksi zake. Lakini akitawaza mguu mmoja, huyu udhu wa maji haujakamilika, akavaa soksi. Akatawaza mwingine akavaa soksi. Huyu mtu hapakusi kwenye soksi. Akipakusa kwenye soksi udhu wake ukamiliki, kwa sababu sharti za kupakusa kwenye soksi lazima zile soksi huo umezivaa kwa udhu wa maji uliokamilika.
Hapo sawa.
Lakini huyu alizivaa kwa udhu wa maji ambao haujakamilika. Maana alikuwa yuko kwenye mguu mmoja, udhu bado haujakamilika, akavaa soksi kwanza moja. Wakati anakamilisha sasa udhu ndo akavaa. Maana moja alivaa udhu haujakamilika, ya pili ndo alivaa udhu umenini? Umekamilika.
Hapo imenichanganya.
Turudilie tena polepole.
Maana nasema ngoja hapa, mimi hapa kidogo ni juu umesema kwamba alikuwa ameshatawadha ule mguu nyuma, akavaa sasa socks yake, huyu alikuwa hajatawadha, akachukua akatawadha, kisha akavaa ile ingine
Umeeleweka? Moja. Udhu hapo maji haujakamilika, Akatoa tena akavaa ingine. Hii ya pili ndo alivaa baada ya kuwa amekamilisha udhu wa maji. Hii ya mwanzo alivaa bado hajakamilika, mguu hujapata maji. Na sharti ya kupakusa kwenye soksi lazima uwe na udhu uliokamilika wote.
wote kwa pamoja.
Hakuna kitu kiungo kilikuwa kijapata maji.
Sawa.
Aya, kuna mtu yuko na soksi zake. Wanawake wanapenda tumasoksi, kuna tumasoksi tudogo, hata na wanaume wanakuwa na tumasoksi twa kuishia chini ya jicho la mguu, twa chini chini, aha, tule twa pale. Unamkuta mtu ametawadha, uzu umekamilika kweli, akavaa ule busoksi wake budogo wa kuishia huku chini huku, kisha baadaye uzu kamtenguka, akaenda kujadidi udhu. Alipofika kwenye miguu, hizi soksi zangu si nimezivaa niko na udhu, akaenda akapakusa, udhu wake unakamilika. Kwa nini? Kwa sababu zile soksi ziko chini ya miguu. Maanake soksi ambazo ziko chini ya macho ya miguu, hukumu ya kupakusa haikubaliki. Lazima soksi zako zifunike macho ya miguu. Kumalizia, kuna mtu soksi zake zinafunika macho ya miguu, alhamdulillah, lakini zina matundu hayo sasa. Unaona soksi huku chini kuna tundu likubwa, sheikh, tundu kabisa, maanake zero, na huku chini nyingine zero.
Anaenda anapakusa, huyo udhu wake haukamiliki. Ikhtilafu ilikuja ya wana wazuoni, endapo zile soksi zitakuwa ziko na katundu kadogo, kama ni kadogo fala ba'sa bihi, lakini kama ni tundu likubwa ukizipakusa udhu wako ukamiliki. Lakini kama zile zile soksi ziko na tundu likubwa, hilo tundu liko aliko juu ya jicho la mguu, aliko huko chini, ukizipakusa udhu wako unakamilika. Tunaelewana? Ulivaa soksi za matundu makubwa, lakini yale matundu hayako huko chini, yako huko juu ya jicho la mguu, ukizipakusa udhu wako unakamilika. Tunaenda sasa fauqani. Fauqani katika kitabu cha fiqhi ni zile soksi mbili. Mtu alivaa soksi akaweka tena soksi juu yake. Hizi soksi za mwanzo umezivaa huko na udhu, si ndio? Ukaja udhu ukakutenguka, udhu wa maji uliokamilika ukakutenguka. Hiyo siku pako baridi, nasikia baridi ni nyingi miguu, ukavaa soksi za pili. Maana huko alivaa soksi mbili na huko alivaa soksi mbili, si ndio? Yuko zake na udhu wake, udhu kamtenguka, si ndio? Mnanielewa? Akaenda kutawadha, akapaka juu ya soksi, udhu wake unakubalika wala ukubaliki?
Nakubali.
Ha?
Kubali.
Naam? Haukubaliki kwa nini?
Mbili, ya mwanzo na ya pili tofauti.
Aha.
Alianza ya mwanzo
Ha.
akatia ya pili tena
Akaweka ya pili juu.
akapaka kwa ya juu, ya chini na ya juu ni vitu viwili tofauti.
Vitu vile tofauti. Naam.
Ndio naona kama udhu wake haukubaliki.
Naam.
Sikusikia swali.
Haukusikia swali vizuri. Mtu alitawadha, baada ya kutawadha akavaa soksi, baada ya kupita pita udhu ukamtenguka. Hajatawadha, udhu shamtenguka hapo, lakini zile soksi kabla ya kuzivaa alizivaa iko na udhu wa maji ulikamilika. Akasikia baridi, akaweka acha soksi za pili. Hajatawadha, akaweka zile za pili, lakini zile za mwanzo zinaanza kuvaa zilikuwa alizivaa iko na udhu, lakini hizi za pili hapa hana udhu hapa katikati. Muda wa sala ukafika, inabidi afanye nini? Atawadhi. Alipokwenda kutawadha akapakusa hizi soksi zake. Udhu wake unakubalika ukubaliki?
Haukubali.
Unakubalika. Kwa nini unakubalika? Haukubaliki. Kwa nini haukubaliki?
Haukubali. Mwanzo alikuwa na udhu wa maji.
Ulikamilika na akavaa soksi, udhu kamtenguka, akavaa soksi zingine, hajatawadha, hana udhu, akaenda sasa kutawadha akazipakusa.
Atazipakusaje wakati hajapata udhu mwingine wa maji tena?
Sheikh, kwa nini unakubalika?
Nakubali kwa sababu zile soksi za kwanza amezivaa zilikuwa kuna udhu, akaongeza zingine kwa sababu ya baridi,
Naam. Hizi za pili alizivaa iko na udhu wala hana udhu?
alizivaa kuna udhu.
Alizivaa hana udhu. Hana udhu. Hana udhu. Za mwanzo ndo alizivaa iko na udhu. Akaenda adabuni hajatawadha. Baada ya kutoka adabuni udhu kamuondoka. Akakaa akasikia baridi. Akaweka soksi zingine za kumsaidia baridi. Akaona muda wa sala unafikia. Niko na soksi. Akaenda kutawadha akazipakusa hizi za pili. Udhu wake unakubalika ukubaliki?
Unakubalika sababu gani? Zile soksi amezivaa hapa, amevaa sita, lakini kutokana alikuwa na uso wa mwanzo na hizi za pili zinakuwa ziko na udhu.
Udhu wake haukubaliki kwa sababu katika sharti za kupakusa soksi lazima uwe ulizivaa uko na udhu kamili wa maji. Sasa hapo ukichunguza kati ya hizi soksi mbili, zile za mwanzo ndio zenye alizivaa uko udhu upo, alafu baadaye baridi kampiga kaenda kuzivaa za pili. Maana za pili alizivaa hana udhu, ndio akaenda kutawadha. Maana kitu chenye atafaza atapofika miguu atapandisha soksi, aingize mguu wake mle, apakuse zile za zile zilianza na huku tena apakuse, ndio udhu wake unakamilika. Nadhani mpaka hapa tumeelewana. Tunaingia katika darasa letu sasa insha Allah. Haya ni masala ambayo watu waliniambia nijaribu kuyarejelea juu wiki iliyopita yaliwachanganya kidogo. Babul wudhu'i, mlango wa udhu. Tayib, alwudhu'u, udhu ni nini? Udhu ni nini? Wanatuambia wana wa ilmu, alwudhu'u huwa taharatun ma'iyatun. Udhu ni tahara ya maji. Udhu ni tahara ya maji.
Tataallaqu bil a'dha'i almadhkurati fi qawlihi ta'ala, ni twahara ya maji ambayo inaambatana na viungo vilivyotajwa katika kauli yake Mwenyezi Mungu ifuatayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi baada al-isti'adha, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, enyi mlioamini mtaposimama kwa ajili ya kutaka kusali, faghsilu wujuhakum, osheni uso zenu, wa aidiyakum ila almarafiq, na osheni mikono yenu hadi kwenye macho, ila almarafiqi, kwenye macho ya mikono. Wamsahu biruusikum, hapa pasha kuwa jari wa majerur, jar wa majerur. Wamsahu biruusikum, na pakuseni vichwa vyenu. Kwenye vichwa Mungu anasema tupakuse, kwenye uso na mikono Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema tuoshe. Tunamalizia sasa ya mwisho, wamsahu biruusikum wa arjula. Mungu akusema wa arjuli kwa sababu katika Kiarabu ilikuwa hii hukumu ya pili ichukue na ile jaru wa majrur, ilikuwa wa arjulikum, lakini Mungu akasema wa arjulakum. Manake hii hukumu ya hapa inapinga hichi kupakusa, inarudi kule kwenye kuosha. Watu wa nahwu watanielewa zaidi. Udhu, aya inayozungumzia kuosha viungo, hiyo aya ndo aya ambayo inazungumzia hukumu ya soksi. Ni hii aya. Ukisoma wamsahu biruusikum wa arjulikum, hapo tunaingia hukumu ya soksi. Ukisoma wamsahu biruusikum wa arjulakum, tunaingia ile hukumu ya kutawadha. Arjula inachukua hukumu ya al-ghusl na kwenye uso na kwenye mikono. Jamani, mnanielewa? Narejelea tena. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah, enyi mlioamini mtapotaka kusali, faghsilu wujuhakum, osheni uso wenu, wa aydiyakum ila almarafiq, osheni na mikono yenu hadi kwenye macho ya mikono, sijui. Wamsahu, pakuseni, biruusikum, wamsahu biruusikum, pakuseni vichwa vyenu. Pasha ingia bi, manake na hichi kipengele cha kufata lazima kichukue hukumu ya majrur, kichukue kasra, si ndio? Lakini Mungu akukipa kasra akasema wamsahu biruusikum, kisha akasema wa arjula. Kwa nini asiseme wa arjuli na wakati huko mwanzo pametangulia harful jarri? Hapa tunapata faida. Hii wa arjula hukumu yake sio ya kupakusa, hukumu yake ni ya kuosha. Laiti Mwenyezi Mungu angelisema wamsahu biruusikum wa arjuli, na miguu tungekuwa tuna nini, tunapakusa kama mashia. Lakini hii aya visomo vyote vinatumika, vinakubali. Imamu anaweza kasoma wamsahu biruusikum wa arjulikum. Akisema wa arjulikum, hapa inaingia ni kipengele cha kupakusa soksi, sio miguu, kupakusa soksi. Nadhani hapo tumeelewana. Tayib. Na hii aya ndio imechukua hukumu zote mbili, hukumu ya maji, kutawadha kwa maji, na hukumu ya kupakusa. Na hukumu yake sasa, wajibun ala man arada as-sala au at-tawaf. Kupakusa ni wajibu, afwan, kutawadha ni wajibu kwa yule ambaye anayetaka kunini, kusali, au anayetaka kufanya nini, kufanya tawafu. Ukenda Maka, pako ibada ambazo zinakuruhusu wewe Muislamu uzitekeleze bila udhu, lakini tawafu hauwezi ukaitekeleza bila udhu, lazima uwe uko na udhu. Na umeanza umezunguruka Al-Kaaba. Al-Kaaba ndio hii. Turi ya kwanza unazunguruka, unafika kwenye ruknul yamin, baina ruknul yamin na hajarul aswad. Waliofika Maka wanajua pana dua unaomba rabbana atina fid dunya hasana. Ukifika tena pale katika ruknul yamin unaashiria, unasema bismillah Allahu akbar, unaanza tena turu ya pili. Ukifika tena hapa bismillah Allah.
Uko mturu ya nne udhu kutoka, udhu kutenguka, usiendelee tawafu, nenda ukatawadhi. Ukija usianze mwanzo tawafu yako, endelesha ile turu yako ya nne, ya tano, ya sita, umalizie. Maanake katika mambo ni lazima mtu awe iko na udhu, sala na tawafu. Ama kusoma Qur'ani pako ikhtilafu ya kusoma Qur'ani, je, ni lazima udhu au mtu asiwe na udhu? Hapo pako ikhtilafu. Dalilul wujub, dalili ya kuonesha kwamba sala ni lazima mtu awe na udhu. Al-ayatu sabiqa, ni hii aya ambayo Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila swala, mtapotaka kusali faghsilu wujuhakum. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba ni nini? Ni lazima tuwe tuko na udhu. Na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu anasema la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. Mtume anasema haikubaliki sala, Mwenyezi Mungu haikubali sala ya yule ambaye atakuwa ameingia katika hadath hadi pale atapotawadha. Rawahu Shaykhani wa Abu Daud wa Tirmidhi. Tayib, wal-lafdhu lil-Bukhari, na aya hii lafzi ilikuja katika hadithi ni lafzi ya Bukhari, pako lafzi ya Abu Daudi. Bukhari, Imam Bukhari anakuambia mtume anasema la tuqbalu swala, haikubaliki sala. Lakini Abu Daudi lafzi yake imekuja la tatimu swala, sala haikamiliki. Maana ni moja lakini matamshi yanatofautiana, la tuqbalu, la tatimu. Waqad inaqada ijma'u almuslimin ala mashru'iyyati alwudu'i, waqad inaqada ijma'u almuslimina ala mashru'iyyati alwudu, na walikubaliana ijma' ya wanazuoni ya kwamba udhu ni jambo la kisheria. Faswara ma'luman min ad-din, hili jambo likawa ni jambo ambalo maalum la kielimu kutoka katika dini bidharura, manake ni wajibun ha? Kwa mtu kulinini kulifahamu, kwa sababu kama hujafahamu dini hauwezi ukatawadha, hauwezi ukasali. Kama hujafahamu kutawadha hauwezi ukasali. Ukisali sala yako haikubaliki. Na ndio maana katika hadithi ambazo tutaona kuna mtu alikuja hapa msikitini akaingia akasali, Mtume akamwambia nenda ukatawadhe tena, hajatawadha. Kuna upungufu ambao Mtume alimuona nao ambao leo ndio ilishakuwa kawaida kabisa, watu wengi wanatawadha hapa. Ukiwachunguza, wallahi tuchunguza nini hapa, wengi maji hayafikaji, wengi wakitawadha hapa hapa huku maji hayafiki. Na kawaida kutawadha kwenye mkono, hakikisha maji yamefika mpaka yazidi nini, yazidi macho ya mikono, si ndio jamani? Ukimwambia sasa, bwana, mbona udhu wako unaona hapa maji hayakufika ni nini? Wewe ulikutuma ujue ni chungi, alafu unafuatilianaga, anakuwa mkali Sheikh. Wewe unafuatilianaga, anakuwa mkali. Je, ni kuhusu tizame yako, unakuwa mjuaji mjuaji, alafu anapangusha pangusha. Unakuwa mjuaji mjuaji. Wengi udhu wao wanasali hawakamilishi udhu. Tunafika kipengele cha udhu. Naamini mtaniambia haya ambayo unatuambia, wengi hatuwagi tunatawadha hivi. Na faida utaipatia wapi? Ni kwenye madarasa, si ndio? Tazameni hukumu ya soksi tu hapa. Wengi tumechanganyikiwa, kila mtu anataja hukumu yake. Hey, ilmu kama hujui kwenye madarasa kuna mambo mengi hautayafahamu Sheikh. Hautayafahamu, lazima ukae ufuate madarasa. Sasa mtu yuko busy na darasa, bora kaikae tu kwenye ligala dakika 25 30, hata tushike saa nzima kusikiliza dini yako kuanzia asubuhi kwa vitu vyako, mtu anashindwa. Hawa sasa ndo wale ambao katika kutoa fatwa za dini anakuambia hata kama sikusomaga dini lakini waweza ukanidanganya kitu. Allahu akbar. Tayib, tunaanza faradhi za uzu. Kuna viungo ambavyo ni faradhi na kuna viungo ambavyo ni sunna katika kutawadha. Lilwudhu'i furudhun, udhu uko na sehemu zake za faradhi. Idha nqassa minha fardun fa inna alwudhu'a Yakunu naqisan. Katika hivyo viungo endapo patakuwa upungufu wa faradhi hata moja, elewa huyo udhu unakuwa naqis, unakuwa udhu pungufu. Wala yu'taddu bihi shar'an, wala huyo udhu hauzingatiwi kisheria, haukubaliki kisheria. Wa hadhihi alfurud, na hivyo viungo vya faradhi hiya ni hivi vifuatavyo: ghaslul wajhi, kuosha uso ni miongoni mwa nini? Mwa faradhi za udhu. Ghaslu alwajhi, kuosha uso ni miongoni mwa faradhi za uso. Pakaja ikhtilafu ya wana wa zuoni. Hapa tunataka kutazama sasa viungo vya faradhi kutapotawadhi. Kuna wengine wanakuambia hivi, Allah subhanahu wa ta'ala mqur'ani alisema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum, osheni uso wenu, wa aydiyakum ila almarafiq, si ndio? Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, ila alka'bain. Wakasema kama viungo vya faradhi ni viine: uso, mikono, kupakusa kichwa na kuosha miguu, si ndio? Tunakubaliana. Tunaenda sasa kuweka maji mkinywa vipi? Almadmad wal istinshaq, mkinywa mapua vipi?
Kuweka maji
Mkinywa na mapua.
naenda kuvuta ukatupa kabisa.
Hajanielewa ulizo langu Sheikh. Mwenyezi Mungu katika kutaja aya ya kutawadha viungo vya faradhi, maanake vya lazima, alisema mtapotaka kusali osheni uso wenu, mikono yenu hadi kwenye macho ya mikono, kisha pakuseni kichwa, kisha osheni miguu. Na wakakubaliana wana wa ilmu ya kwamba hii aya imetaja viungo vya faradhi: uso, mikono, kupakusa kichwa na kuosha nini? Miguu. Sasa ulizo linakuja ni hili, kuweka maji kinywani hukumu yake ni ipi? Mapua hukumu yake ni ipi? Naam.
Kinywa, mapua ndio kwenye uso.
Mashaallah.
Ndio kwenye uso.
Mnasikia jibu ambalo ataja. Maana yake anaonyesha kuweka maji kinywani na kuyatema, kuingiza maji mapua. Tena watu wengi hapa mapua wanakosea. Wengi mapua kitawadha anachukua maji tayari. Sio kutawadha. Lazima maji uyaingize mapua, uyapandishe. Kuna wakati unapandisha maji mpaka unasikia kama mwili unataka kusisimka. Usiyakokoti sana. Hapo ndo kutawadha, alafu unafuka unafanya nini? Unatoa na mkono wa kushoto. Hapo ndo unatawadha vizuri. Wallahi, mimi nilisomeshwa na mwalimu miaka 37 bado hajaumwa grip kwa kutekeleza sunna ya kutawadha. Anapandishaga maji afa anayatoa. Ule uchafu unatoka. Grip wewe na grip ni sasa niki. Ila wengi hatutawadhi hivyo, tunajipigia tu. Tayari tumeshamaliza. Tumeshamaliza shekhe. Ndio kisi watu wengi wanatawadha. Shekhe anasema kuweka maji kinywani na mapua ni lazima, kwa sababu kinywa na mapua si viko katika uso. Kama Mungu alitaja osheni uso wenu, kinywa na mapua vimo katika uso, na hii ndio kauli sahihi. Kuweka maji kinywani na mapua ni nini? Ni lazima. Pako baadhi ya ulama wanasema sio lazima, lakini kauli haina nguvu. Tayib. Kwa sababu wanasema wa minal wajhi, na miongoni mwa uso, alfamu wal anf, mdomo na pua. Falmadmadatu wal istinshaq, kuweka maji, kusukutua maji kinywani. Almadmada, kusukutua maji kinywani. Na hapo tunapoweka maji kinywani lazima tuyasukutue vizuri. Bali mtume yeye udhu wake alikuwa kila anapotaka kutawadha, mtume alikuwa anachukua nini? Anapiga mswaki. Kila anapotaka kutawadha mtume alikuwa anapiga mswaki, mpaka akasema laiti isingekuwa kuhofia umma wangu kuwapa uzito, ningewalazimisha wawe wanaswaki kila wanapotaka kunini kuchukua udhu. Sasa kuswaki mtume akulazimisha, akakurahisishia tuweka maji kinywani. Jitahidi basi yale maji kinywani yasukutue vizuri. Kuna mtu anaweka maji tu, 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 Na kusukutoa sukutui Sheikh. Huyo kabisa. Tayari anajingilia zake msikitini anasali. Udhu wake anajua kama yuko na udhu, kumbe udhu wake haja nini? Hajautengeneza vizuri. Mtume anasema isbaghul wudhu'i ala almakarihi. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamsamehe mja wake, kutengeneza uzu wakati wa nini? Wa karaha, alfajiri, wakati wa baridi, ukautengeneza uzu vizuri. Makusudi ya kutengeneza uzu, ukatawadha kama gisi Mtume alivyotawadha. Tayib, kuweka maji, kusukutua maji kinywani ni katika faradhi za uzu. Kuna watu wanaweza kusikia ile kauli wanachuoni wanasema kwamba maadama Mwenyezi Mungu alitaja viungo vinne, acha mimi nitoe zangu viungo vinne, akaweka tayari akamaliza. Hapana, lazima hivyo viungo vinne ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaja uvitekeleze kwa utaratibu. Na miongoni mwa viungo vinne, uso, pako kinywa na pako pua. Tayib, almadmadatu ni kuweka maji kinywani, kusukutoa maji kinywani. Wal istinshaq, istinshaq ni kuyakokota mapua. Na hii ndio ile tulisema watu wengi wanakoseaga, kuvuta maji mapua. Usiyavuti sana Sheikh, unaweza kuyavuta sana ukaingia yanatoka tena mkinywa. Unavuta tu kidogo, alafu unafikiri na nini, unatoa, kisha kini yamepanda kidogo, yanatoa yale mauchafu, na wewe na gripe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unakuwa sansiniki. Wal istinthar, istinthar kufanya nini? Kuyatoa yale maji ya mapua. Wajibatun, hivyo ni wajibu kwa kila mtu ambaye anayetaka kusali. Ala rajihi, na hii ndio kauli ambao walirajihisha wana wa ilmu. Wa haddul wajhi, tizameni sasa hapo, Allahu akbar. Wa haddul wajhi, na mipaka ya uso. Mungu alituambia tutawadhe uso. Tizameni sasa mipaka ya uso, ujichunguze. Je, wewe unakuwa unatawadha hivi? Wa haddul wajhi min manabiti sha'ri ila asfali, mpaka wa uso unaanza min manabiti sha'r. Unaona hapa pembele zinaanza manabiti ila asfali, mpaka hapa ndo haddul wajhi. Hapa penye nywele zinaanza za uso mpaka hapa ila asfali. Wengi wakitawadha utaona tawadha tu hapa, ukimchunguza huku penye nywele zinaanza hapa, akupata wadha, hakupata wadha. Sasa kabla ya kusharisha hichi kipengele kwa mapana, kuna mtu nywele zake iko na si, wasemaga circumference ruhanza, na dini natuambia penye nywele zinaanza, yeye nywele zake zinaanzia hapa. Huyu mtu hukumu yake ni vipi katika Uislamu? Atapotawadha, je, ataleta maji mpaka huko kwenye ruhanza, kwenye ruhanza ateremshe, au ye atatawadha tu kawaida? Naam Sheikh.
Sasa kawaida kwenye asili ya nywele.
Huyo mtu atakadiria tu penye nywele zinaanza. Asili ya mwanadamu nywele zinaanza si hapa, akadirie tu hapo afike na nani, kama atakuwa alipatia, kama alikosea, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Sio eti lazima mpaka huku penye ruanza unaanza. Kutawadha kuanzia hapa hapa, tuko kwa urefu, si ndio? Hatuja sasa kwa upana. Tulan, urefu. Wa anil udhuni ila al-udhuni ardan, na kwenye sikio maji yafike huku mpaka kwenye sikio lingine kwa mapana. Manake huku pawe maji mpaka huku. Hapa mnatizama hii nani? Manake utakutana ni kichote kilipata maji. Hiki kichote kilipata maji. Kuna mwingine anajitahidi alhamdulillah, anatawadha lakini anaishia hapa, huku chini hapafiki, na ndio wengi. Usimwambie giza huku chini tukufisha maji. Huku kote kweli anatawadha, lakini huku chini maji hayafiki. Huyu mtu udhu wake unakuwa haujakamilika, kwa sababu sheria inatuambia ni huku mpaka huku na sikio mpaka sikio, pote papate nini? Papate maji.
Yaani sikio.
Hapana nyuma. Hapa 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 Gisi nywele zinaenda, yani gisi nywele zinaenda mpaka sisi zinaishia hapa, nateremka hapa. Hapa. Naam. Naam Sheikh, hivyo ndio kutawadha hivyo hivi. Hivyo. Naam Sheikh wangu. Tayib. Ghuslu al-yadaini, jambo la pili Ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili hadi kwenye macho ya mikono, kwenye macho ya mikono. Wallahi, na katika kutawadha lazima mikono inasaidianaga. Wallahi kuna watu wanatawadha udhu wa maajabu Sheikh. Mtu anaenda kutawadha ameikaa pale kama bosi, anajiwekea na kiti kabisa na nini, anachukua kwanza anatia kama kisheni pale aliweka pale, anajitawadha pole pole vizuri. Akifika saa mikono anasikia uvivu, bomba liko linatoa maji, lazima huyu mkono usaidie huyu ile maji. Sasa yeye hataki kutawadha na mikono miwili, anatoa mkono alafu anaingiza na huyu. Huyu ni udhu gani Sheikh? Huyu udhu kamiliki Sheikh. Na mguu hivyo hivyo, lazima huyu mkono uje kupambane na huyu, usukutwe vizuri mpaka uhakikishe maji. Juu maji yakiishia tu hapa hauna sala. Sana bora maji yaishie hapa, mtu akimkumbusha awe mwepesi wa kuelewa. Unamkuta mtu alitawadha maji yanaishia hapa, eh bwana wewe mbona hapa? Ah, ni nini tunachunguzana? Sasa ufanya wana kuhusu, anakuwa mkali Sheikh. Anakuwa mkali. Mwingine badala ya kusema hata bwana shukrani kwa sikuona vizuri, arudi hapa nani? Sasa ndio umetawadha jamani. Ulimaliza, mtu anakushika mkono, hapa hamna maji hapa, maji hayakufika hapa. Vipi hukumu? Utaenda uanze udhu upya au utaenda ile sehemu uchukue maji uweke? Naam? Udhu wako unaanza upya Sheikh, eh? Sheikh anasema ile fasi unapaka. Acha nimsikie mzee wangu pale. Naam Sheikh. Ulitawadha, baadaye ushatoka nje, mtu akaja akakwambia bwana Sheikh, hapa maji hayakufika, na wewe tayari ushamaliza, ukarejea kubomba, utaanza udhu upya au utaenda ile sehemu ambayo maji hayakufika yapake maji? Hauwezi kuanza upya. Na Masha Allah, Masha Allah. Mzee wangu anaonekana fiqhi, anajitahidi katika fiqhi. Mara nyingi suala sijamuuliza suala nikasikia analishindwa. Hauwezi kuanza upya. Utaenda tu ile sehemu ambapo maji ya kufika, unachukua tu maji tayari unafika unakuja unasali. Sio tutaanza tena kutawadha, wewe chukua tu maji ile sehemu maji ya kufika na ni vizuri, njoo usali udhu wako na nini, unakubalika. Wayadkhulu almirfaqani wayadkhulu almirfaqanu fil maghsul, na hizi kongo mbili za miguu zinaingia katika kuoshwa. Baada ya hapo, faradhi ya tatu, mashu raasi, mashu raasi, kupakusa kichwa. Wa minhu aludhunani, na miongoni mwa kichwa usisahau kama kuna masikio mawili. Famashuhuma, kupakusa kichwa na masikio, wajibun ala rajihi. Hiyo ndio kauli rajih ambayo wanazuoni walikubaliana na ni wajibu. Na ushahidi wa hayo hadithi Mtume alayhi salatu wasalam anasema al-udhunan min ra'si, masikio mawili yako miongoni mwa kichwa, au min ar-ra's. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Jamani nifuateni. Kupakusa masikio mawili maana yake unafanzaje? Una kupakusa kichwa, unapakusa kichwa kizima hivi. Watu wengi kupakusa kichwa anachukuaga maji anajiwekea zake hapo. Hapana, sunna ni wewe unaweka maji yale maji, ukishaweka unafika unayaacha, hamna kitu, alafu ile mikono yako ndio unaileta hapa mpaka huku chini. Utaporudi sasa huku, hivi vidole viwili vya shahada vinaingia humu ndani masikio, alafu hivi vidole viwili hivi vya nyuma vinakuja nyuma ya masikio, vinasugua masikio. Hiyo ndio sunna ya kunini, ya kupakusa kwenye kichwa. Baada ya hapo, ghaslu rijlaini ila alka'bain, unaosha miguu miwili hadi kwenye macho ya miguu. Wayadkhulu alka'bani fil maghsul, na haya macho ya miguu lazima yaoshwe. Maana yake sheria inakwambiaje?
Ukitawadha miguu, jitahidi maji yazidishe ya macho, yafunike ya macho. Huku penye utarudishia ni penye wewe pekee utataka. Kama utakarudishia hapa, kama utaosha mpaka hapa, sawa na gisi utataka. Lakini uhakikishe tu hizi kongo mbili za miguu, za macho ya miguu zimeoshwa. Kisha wajibu nyingine ambayo wengi hii hawaitekelezi, hizo ambazo tumetaja wengi wanazitekeleza, almuwalat, afwan, at-tartib. At-tartib hii wanaitekeleza, huwa an yaghsila alwajha, ni mtu kuosha uso, thumma alyadaini, kisha mikono, thumma yamsah birasi, kisha apakuse kichwa, thumma yaghsilu rijlaini, kisha aoshe miguu miwili, kama jaa fil aya, kama gisi aya imekuja, imeanza kuosha uso, kisha ikataja kuosha mikono mpaka kwenye kongo za mikono, kisha ikasema kupakusa kichwa, kisha ikasema kuosha miguu. Hii taratibu lazima uifuatilie kwa sababu ni katika wajibu wa udhu. Sasa wewe ukiwa uko na haraka ukaingia msikitini ukaanza, mimi leo sianzi bila ya kichwa, acha nianze miguu, ukaanza miguu, udhu wako naqis, haukubaliki, batil. Udhu wako batilun, haukubaliki. Mimi leo nasikia uvivu, acha nianzie mikono, ukaanza mikono, kisha udhu wako haukubaliki. Kwa sababu katika wajibu wa udhu ni kufuatilia hizi taratibu kama jinsi aya imezitaja katika nini? Katika utaratibu na mpangilio. Tayib. Sharti ya sita, wajibu wa sita wa udhu, almuwalat. Almuwalat maana yake nini? Hiya alla yuakhiru ghasla udwin, maana mtu usicheleweshi kuosha kiungo mpaka kile cha mwanzo kikajikuta kimekauka. Kuna mtu yuko na tawadha, anafika mkono, afika mkono, anamaliza mkono, fulani, jana uliona machi? Anaacha kwanza kutawadha, anapiga story ya machi. Machi ya jana ilikuwaje? Acha Cristiano, hii Ballon d'Or ni ya kwake kweli. Na yeye tayari yuko na tawadha huyu. Mimi sinakwambiaga ule jamaa hawezi kumshinda Cristiano. Anapiga historia. Historia ya Cristiano, anajikuta huyo mkono umekauka. Yeye alikuwa shautawadha, anafika anaendelea, udhu wake batil, hakubaliki. Alla yuakhir udhwin, asicheleweshi kiungo hadi kile kingine kikajikuta kimefanya nini? Kimekauka. Wa hiya alla yuakhiru ghasla udhwin hatta yajiffa alladhi qablahu, hata kajikuta kile kiungo cha kabla yake kimekauka. Fa amma dalilu alfurud, hama dalili ya kuonesha kama hivi vitu ni faradhi ni ile aya Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Wa amma dalilu tartib, na ama dalili ya kuonesha huyu utaratibu, kwa sababu katika wajibu wa udhu utaratibu sio uanze mguu kisha ndio kaenda muuso, lazima utaratibu uende unafatana. Dalili yake ni ipi? Falianna alaya dhakarat al-a'dha'a murattabatan, kwa sababu hii aya ilitaja viungo kwa mpangilio, kwa utaratibu. Madama aya ilianza uso na wewe anza uso, ikaja mikono na wewe nenda mikono, ikaja mkichwa unapakusa nenda mkichwa pakuse, kisha ikasema osha miguu na wewe nenda kwenye miguu uoshe. Hiyo ni aya katika Qur'an ya kuonyesha kwamba hizi taratibu ni kuzifata ni lazima. Na hadithi ya Mtume, thumma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam lam yathbut anhu wala marratan wahidatan annahu khalafa hadha tartib. Dalili nyingine ya kuonyesha kama hizi taratibu ni wajibu ni kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwahi kuthibiti, manake haikuthibiti kutoka kwa mtume wala hata turu moja ya kwamba mtume alitawadha kisha akakhalifu huyu utaratibu. Hakuna hiyo dalili. Manake hapa tunafika tunapata kufuata utaratibu ni nini? Ni lazima. Wa fi'luhu sallallahu alayhi wasallama bayanun lilwajibi, na matendo ya mtume Mungu amsalimishe, hiyo ni bayana ya kuonesha kama hichi kitu ni wajibu.
Lilwaridi, kama gisi ilivyothibiti fil ayati, idh lam yarid fiha illa alwajib, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilichothibiti kwa mtume anakiteleza mara kwa mara isipokuwa hicho kitu kinakuwa ni nini? Ni wajibu. Waliumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, na katika umumi ya maneno ya mtume alayhi salatu wasalam, anasema hadithi hiyo, mtume anasema abda'u bima bada Allahu bihi, ninaanza kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alikianza. Wakati mtume anafanya sa'i yake ya kwanza Swafa na Marwa, alimaliza kuzunguruka Al-Kaaba turu saba, akaenda khalfa maqami Ibrahim akasali rakaa mbili. Baada ya kusali rakaa mbili akaingia kule Safa na Marwa. Akwenda kuanzia Marwa, mtume alisema abda'u bima bada Allahu bihi, ninaanza kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alianza. Mungu mqur'ani alianza aje? Inna Safa. Mtume akaenda kwenye mlima wa Safa, ndio akaomba, akageukia Al-Kaaba akaomba dua. Baada ya kuomba dua akafika na nini? Anaenda Marwa. Alipofika sehemu, kabla hajafika Marwa, watu waliofika Maka wanajua kuna sehemu wanakuwekea alama ya tazaveri, wanakuambia hii alama kuanzia hapa mpaka kwenye hapa, hapo utakimbia sunna, nenda unakimbia kama gisi alifanya mama yetu katika kumtafutia Ismail maji. Anakimbia, akifika kwenye ile alama ya Talavere unatembea tena polepole mpaka unafika Marwa. Ukifika Marwa unageukia tena Al-Kaaba, unaomba dua zako. Ukimaliza kuomba dua zako unafuka unarudi Swafa. Inna Swafa wal Marwata min sha'airillah, abda'u bima bada Allahu bihi. Mtume alikuwa kitu ambacho Mungu alikianza katika kutaja Qur'an, na yeye akikitekeleza atakitekeleza vile vile kama gisi Allah subhanahu wa ta'ala alikianza kukitaja katika Qur'an. Hakuwahi kukhalifu Qur'an hata kwa turu moja. Rawahu Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu anhu. Hii hadithi alipokea Imam Muslim kutoka katika hadithi ya Jabir, Mwenyezi Mungu amridhie. Wa amma dalilu almuwalat, na ama dalili inayoonyesha kama usicheleweshe viungo, sio unatoa hichi kiungo unaanza kupiga story mpaka unajikuta kimesha kauka, eti ndio unatawadha kingine, udhu wako haukubaliki. Na dalili inaonyesha kama udhu wako haukubaliki, usicheleweshe viungo katika kutawadha. Fama rawa Umar radhiyallahu anhu, ni yale ambayo alipokea Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, anna rajulan tawaddaa, jamaa mmoja alitawadha, fataraka mawdi'a dhufurin min qadamihi fa absarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akawa aliacha ka sehemu ka kiviriringo kwenye mguu wake. Manake Umar alitawadha kwenye mguu wake akaacha ka sehemu kamviriringo. Jamaa mmoja afwan alitawadha akawa aliacha ka sehemu kadogo ka kiviriringo kadogo, maji hayakufika. Fa absarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamuona ule jamaa kuna kasehemu ambako maji hayakufika. Famadha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alifanya nini? Alisema nini? Mtume alimwambia yule jamaa arejee kunini? Arejee akatawadhe. Irji, Mtume akamwambia rejea, fa ahsini wudhuaka, rejea ukapendezeshe udhu wako. Maana yake rejea ukatawadhe tena. Farajaa fatawaddaa, yule jamaa akarejea akatawadha, thumma swalla, kisha akafika anasali. Maanake Mtume aliona kasehemu kadogo maji ya kufika, akamwambia rejea ukapendezeshe udhu wako. Wallahi maswahaba walikuwa nafsi zao ni nyepesi katika jambo la haki. Ukimwambia bana hichi kitu tayari uko tayari kukifata, hapa ni hivi na hivi na hivi, mwepesi wa kupupia mambo ya kheri. Lakini sisi leo mtu anakuambia bwana, mimi naona hii sehemu hapa maji ya kufika, anamtizama tu bwana, amuonaje hata kwenye safa. Imamu anamwambia, anasimama anasema stau. Jamaa anaenda mbele makusudi tu, anaenda mbele makusudi, atanifanya nini? Msikiti ni wa kwake. Akimwambia arejee nyuma, anarejea nyuma sana. Yaani anamfanya tu makusudi aonyeshe kama yeye ni mgararizi. Kuna jamaa safa mnapanga, yeye anaingia msafa, apangi safa, anajienda kule.
Yaani safa yeye sio yeye ndo anaifuata safa, safa ndio itamfuata yeye kule peneko. Eh bana, njoo usogea hapa kwenye, anakutizama tu. Alikuwa anasema mzee ungesogea huku, salisha kama unataka kusalisha toka. Ndio jamii yetu gisi tunaenda mambo ya ugararizi. Jamaa mmoja ameniambia Sheikh, kuna mambo mengine yanahitajika ugararizi na wewe kiongozi wewe mgararizi. Mtume alikuwa mgararizi, subhanallah. Mtume alikuwa mwepesi. Hadi ilikuwa nafikia anakuja mtu maskini anamshika mkono anampeleka mtume ajue penye napelekwa. Lakini jamii yetu ya leo Sheikh, ugararizi saa moja unahitajika. Naam. Kuna mtu unampanga kiupole wallahi akubali Sheikh. Bwana sogea. Asogee.
Hiyo
Yani anafanya ugararizi makusudi.
ni miko kabisa.
Allah tukinge. Na ukimwambia anakuambia wewe salisha kama hutaki toka. Tayib. Na kuna matamshi yangine ya hii hadithi, wa fi lafzi, kuna lafzi nyingine huyu jamaa Mtume alimuona anna nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yusalli, Mtume alimuona jamaa mmoja yuko na sali, wa fi rijlihi na kwenye miguu yake lum'ata qadra ad-dirham, kuna kakiviringo. Lum'ata, mnaona vidole vya mguu, kale ka kidole ka mwisho ka mguu kale kadogo, aka kasempa kwa kasemka kama kakitu hivi nakaona, ehe, ndo lum'ata. Mtume aliwahi kumuona jamaa mmoja ako kasehemu kako kama ako kanatoa mwanga, akakufika maji. Mtume akamwambia irji, rejea ukatawadhi, fa ahsin wudhu'ak. Jamaa karejea akatawadha akasali bila ugararizi, bila ushupavu. Ndio maswahaba gisi walivyokuwa, walikuwa walaini Sheikh, walikuwa laini katika mambo ya dini. Sisi leo kwenye mambo ya dini ndio tuko wagararizi, kwenye mambo ambayo tunatakiwa tuwe wagararizi tuko waoga. Waoga Sheikh, waoga Sheikh. Lakini kwenye mambo ya dini, na ndio maana sikia ajabu, unaweza kumkuta mtu amekaa mligala yuko anatoa fatwa vizuri, tena haogopi wala hana hofu yoyote. Jamaa mmoja alifungua mawqi ya Facebook akaandika ulizo, jamani, kila mwenye kuna ulizo la dini aje niulize. Wallahi kijana wa Papa Buyenzi na muhifadhi jina lake. Nilipoona ile nani nikaogopa Sheikh. Huyu jamaa hakusoma. Hakusoma Sheikh. Watu waliosoma wanaogopaga huyo mlango, kufungua mlango wa masala. Na ndiyo maana mzee wangu Allah mrehemu alikuwa anapenda kusema ukitaka kumjua mwanachuoni utamjua sasa maulizo. Sheikh. Watu wengi wa mlango wanaogopa. Yeye wallahi anajifungulia mlango, haogopi. Mwenye anataka kuuliza aje aniulize ulizo la dini. Nikamwandikia bwana Sheikh, na wewe unafungua huyo mlango unasema mwenye anataka kuuliza. Na wako wananiuliza na niko na wajibu. Sasa sana nijibu wallahi, na wako wananiuliza na niko na wajibu. Sasa wako na wajibu, ulisoma dini. Naonaga CD za Usman Maalim na Nuruddin Kishki na vingine nimevisikia pale kwa Sheikh Yusuf. Anatoa fatwa Sheikh. Anatoa fatwa, unamlingania na kwa mgararizi. Wallahi huyo ni mtu ambaye ninamhifadhi wa hapa hapa Buyenzi, kijana wetu. Tena anajibia na iko na watu wanamuuliza maulizo ya dini Sheikh. Wote njoni mniulize na anajibu Sheikh. Mwingine utamwona amekaa mligala anaanza kupambanua mashekh. Ule sheikh fulani yuko hivi, yule sheikh fulani ni hivi. Ule elimu yake ule safi. Ule yuko na elimu lakini Kiarabu chake ni kibovu kibovu. Hakusomaga ndio kunapambanua watu wa Kiarabu. Sasa wewe ulimjua aje wa Kiarabu chake hivyo na kusoma? Eti sikia sasa wewe unaniuliza. Wewe pekee unamsikiaga tu. Amekaa anatoa fatwa, akamwambia wewe pekee unamsikiaga tu. Anatoa fatwa mligala. Wallahi huyo mtu mletee mganga mgonjwa. Hii mithali Sheikh alikuwa anapenda kuitoa. Mletee mgonjwa mwambie bwana, si mgonjwa huyo, chukua umtibu. Atamwambia sasa mimi kwa nini? Mimi sikuvisomea hivi. Sasa mbona dini unatoa fatwa na wakuisomea? Maana dini cha kwa kila mtu anaiparamia Sheikh. Kila mtu kisa anavyotaka. Ila mambo ya kidunia, bwana tuko na mgonjwa wetu iko na tatizo kwenye cerveau la jipu, tunamleta mfanyie operation. Sheikh, peleka hospitali bwana. Mimi sikusomea hivyo vitu. Lakini kwenye dini anajitolea zake fatwa, ndio atakubali wakubali, mtajijua. Allahu akbar. Allahu akbar. Inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Jamaa mmoja yuko Fransa, tulifanya saa 2 tuko tunabishana masala ya dini. Yeye anataka nieleweshe mimi na mimi namuelewesha yeye, hakubali, hakusoma dini. Saa 2 wallahi, mwisho niliamua kumwachia Sheikh. Unaongea mpaka koromeo inakauka, wallahi hakukubali. Anakuambia Mungu si alitupa akili. Mungu alitupa akili juu tufanye nini? Tuzitumikishe. Tuzitumikishe. Sasa kama sisi hatukusomaga dini, maana sisi hatuna umuhimu. Sasa Qur'ani haituhusu. Qur'ani haituhusu sasa. Yeye anakuambia Qur'ani, yeye madama ni Muislamu, pako tafsiri za Qur'ani wanaandika na Mungu alimpa akili asitumikishe. Anachukua aya vile vile waliandika kwenye tafsiri ya Kiswahili, ndio anafika hivi hivi, anaenda anabitolea fatwa vile vile vya Kiswahili. Hajui sababu nuzul, hajui hapo makusudio ilikuwa ni nini, tayari anaenda kwenye ligala anajitolea zake fatwa. Uislamu wa leo kila mtu Sheikh. Tayib, tunaendelea. Jamani, hivi viungo ambavyo tumetaja ni viungo vya udhu. Kabla ya kuendelea, nataka kuwaulizeni, nani anitajie viungo vya udhu au katika wajibu wa udhu? Nani? Wajibu wa udhu. Nani? Nani ajitahidi? Wajibu wa udhu, wajibu wa udhu. Udhu kuna sehemu ni wajibu, ni lazima. Naam, Sheikh Haruna.
Wajibu wa udhu ni sehemu nne.
Aha. Aha.
Sehemu ya kwanza uso,
Uso,
na sehemu ya pili mikono, sehemu ya tatu kichwa, sehemu ya nne miguu.
mikono, kichwa, miguu. Ha?
Sehemu ya nne miguu, na sehemu ya tano kinywa na
Ha? Ha? Ah. Kina masikini na mapua ndo uso. Ya tano taratibu.
ya tano taratibu,
Ha? Sehemu moja ya sita
ya sita kutokuchelewesha.
kuto kuchelewesha. Maana usitawadhi kiungo ukakichelewesha mpaka ukajikuta maji yalikauka, ukaenda kutawadha kingine. Unaweza ukapiga istwari, haikatazi, japo ni jambo la makruhu, lakini haikatazi kutawadha unaongea. Ukafika kiungo, ukatawadha ukaongea kidogo, madama maji hayajakauka ukayawahi ukatawadha kiungo kingine, udhu wako unakubalika. Kinachokatazwa ni wewe kuongea mpaka yale maji yakakauka, eti unakuja kutawadha hichi kiungo. Hapo lazima udhu wako uanze mwanzo. Panabaki dakika 3 tumalizie darasa letu. Shurutu sihhati alwudhu'i, sharti za udhu kukubalika. Sio kila mtu ataenda tu kutawadha udhu wake unakubalika. Pako sharti kusema udhu ukubalike, pana masharti. Jambo la kwanza, liyakuna alwudhu sahihan hunaka shurut la budda minha wa hiya mabniyatun fima ya'ti. Ili udhu uwe sahihi, pako sharti ambazo ni lazima mtu azitekeleze, na hizo sharti ni hizi zifuatazo: Al-Islam wa hiya mabniyatun, zimejengeka katika haya yafuatayo.
Kwa hiyo.
Mabniyatun fima ya'ti, zimejengeka katika haya yafuatayo. Wa hiya mubayyinatun, na zimebainishwa katika haya yafuatayo. Mubayyinatun fima ya'ti, na zimebainishwa katika haya yafuatayo. Barakallahu fikum. Tayib, mabniyatun zimejengeka, mubayyinan zimebainishwa. Sharti ya kwanza, Babu Haruna, alislam. Kusema udhu kamilike lazima uwe Muislamu. Akija mprotestant au mkatoliki au wale wa Témoin de Jéhovah wala wa Pentakoti, akatawadha pale vizuri sana, akaingia msikitini, huyu mpendakoti udhu wake haukamiliki, udhu wake haukamiliki, haukubaliki. Kwa nini? Kwa sababu hajaeneza kipengele cha kwanza. Sharti ya udhu ukubalike lazima uwe nini? Awe ni Muislamu. Ushahidi, idh la tasihu ibadatu alkafir, elewa kwamba ibada ya yule mtu ambaye si Muislamu haikubaliki. Walwudhu ibada, haikubaliki ibada ya yule mtu ambaye si Muislamu. Na udhu ni nini? Udhu ni ibada. Sharti ya pili, Al-aqlu, mtu kuwa na akili. Al-aqlu, mtu kuwa na akili, akili ambayo iko saliman. Falmajnun laisa mutaliban bilibadati, mwenda wazimu sheria haijamwomba yeye afanye ibada, wala tasihu ibadatuhu, wala haikubaliki mwenda wazimu ibada yake. Maanake mwenda wazimu hataki tawadha, udhu wake au nini haukubaliki. Lazima mtu mwenye na akili timamu. Sharti ya tatu, atamyizu, fa inna ghaira almumayyiz la yufarriqu baina alibadati wa ghairiha. Atamyiz ni mtu kupambanua, awe shafikia marhala ya kupambanua ili ni lizuri na ili ni libaya. Mtu ambaye fa inna ghaira almumayyiz, mtu ambaye hajaweza, hawezi kupambanua, hajui kufarikisha baina ya ibada na kinyume chake, huyo hataki tawadha, uzu wake au kubaliki. Na hapa tunapenda kuwaona watu wengi, unakutana anachukua mtoto mdogo, njoo njoo tawadha. Katika kumuelimisha si vibaya, lakini huyu sio lazima eti mpaka atawadhi, anaweza tu akakoga hata kwenye laidi, kandane kwenye uwanja wa laidi. Ila katika kumfunza ili azoee yale mafunzo ni vizuri. Tayib, katika sharti za udhu kukubalika, wujudul ma'i tahur, kupata maji masafi. Kwa sababu kama huyapati maji masafi, ukitawadha na maji yasiyokuwa masafi, udhu wako haukubaliki. Fala yasihu alwudhu bima'in ghairi tahur, udhu haukubaliki kwa maji yasiyokuwa masafi, kama taqaddama, kama gisi tuliyatangulizaga huko, maji ambayo ni najisi ukitawadha nayo udhu haukubaliki. Sharti ya tano, an-niyatu. Na hili ni jambo ambalo watu wengi hawaweki nia. Kuna mtu nia yake si kusali, ameikaa anamwona Sherama anakuja, usha anakuwa mkali mkali, anaweza taka nipiga makofi, akakimbia kutawadha mbio mbio, hajaweka ile nia. Huyu mwendo anaokwenda kukimbia kutawadha ni wa kumwogopa mtu fulani, hajaweka ile nia, akatawadha akaja msikitini akasali, sala yake haikubaliki kwa sababu alisali bila udhu. Ili udhu kubalike ni wewe kuweka nia, na nia wa niyatu mahalluha alqalb, na nia sehemu yake ni moyoni, sio usimame nawaitu an atawaddaa. Sheikh, hivyo abikupokelea, unaweka tu nia kutawadha moyoni, ndo sheria inatuambia. Wa fi sharti li sihhati kulli ibada, na hii nia ni sharti ya kukubalika kila ibada. Jamani, tusimamie hapo. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.